Siku hizi unakuta wanapotosha watoto wao. Wazazi wa siku hizi unakuta wanatetea maovu ya watoto wao wanayotenda. Sasa wazazi wenzangu, nawaambia hivi, msimamishe kupotosha watoto wenu. Wazazi wa siku hizi unakuta wanasema ya kwamba, oh, mtoto unajua ya kwamba usiposikia la mzazi, unajua mzazi ni Mungu wa pili. Mungu wa pili? Umekuwa Mungu wa pili wewe? Kuna wazazi wengi wanapotosha au wanatetea maovu ya watoto zao. Utakutana na mzazi anampatia uchawi mtoto wake. Hey, mimi unajua unisikilize mimi, usiponisikiliza utalaaniwa. Mimi ni mzazi wako, mimi Mungu wako. Unakuta wanapeana uchawi. Baadaye utakuta mzazi amefanya mambo yake, anamtuma mtoto wake wa kike awe malaya, aende kujiuza apate hela, eti kwa sababu anamsikiliza mzazi wake. Ninyi wazazi msitumie msemo wa kusema ya kwamba ninyi ni Mungu wa pili. Hamjakuwa Mungu wa pili. Utakuwa Mungu wa pili pale unapomshauri vitu vizuri, unayemuelimisha vitu vizuri, unavyomuonyesha akatae dhambi, aachane na dhambi, awe na upendo, amheshimu Mungu, ndio utakuwa Mungu wa pili unavyotafakari wewe. Sio kuwa Mungu wa pili wa kumwambia mtoto wangu fanya umalaya, chukua uchawi, uwa ule, fanya mabaya, tena maovu, eti wewe ni Mungu wa pili. Mimi nimekuwa Mungu wa miungu, Mungu wa pili wa miungu, wa shetani. Nitawatoa mfano kwenye familia yetu. Mama yangu kuwa yeye anatetea sana watoto wa kike kuliko wa kiume. Mnisikize vizuri hapo. Kuna siku moja alisema ya kwamba afadhali angezaa watoto wa kike kuliko kuzaa watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kike wanamsikiliza. Yeye ni mtu wa kuweka uchawi uchawi kwa watoto. Kuna watoto wameshachukua uchawi, lazima akubali kwa sababu wanamsikiliza. Lakini mimi ameshindwa. Siwezi kupokea mambo ya uchawi, kufanyia mambo mabaya mtu mwingine. Kila mtu anahitaji upendo, imani, kuishi vizuri. Halafu anze kumharibia maisha. Ninyi wachawi mnaopatia watoto wenu uchawi, mnatetea maovu, nguo nyingi za watoto zinavunjika kwa sababu wazazi na watoto wanasikiliza wazazi wao, kwa sababu ule msemo wa kwamba eti mzazi ni Mungu wa pili. Hujakuwa Mungu wa pili wewe. Elimisha watoto wako, wafundishe vizuri, washauri, waonyeshe mambo mazuri. Kuna vitu vina effect. Utakutana mama ni mchawi, mjukuu akawa mchawi. Nitaongea hili hapa. Mzee wangu ni mtu anapenda wanawake, na mimi nilikuwa napenda wanawake, hata na wengine wanapenda wanawake, hata watoto wa kike wanapenda wanaume. Unajua kuna watoto wengi wanazaliwa kwenye familia zao, unakuta mmezaliwa kwenye familia wachawi na washirikina. Sasa kwenye familia yetu kuna wachawi na washirikina, lazima mabaya mabaya kuwepo, mabaya mabaya tokezee. Hapo anasema ni kwa sababu huombi Mungu. Wewe mama unayempatia mtoto wako uchawi, wewe mama unayetetea maovu kwa watoto wako, wewe mama unayeharibia watoto wako, mimi niko hapa. Ndio maana niko nakushauri, Mahali popote mlipo mnayefanya mambo kama hayo, mnafanyia watoto zenu, niko hapa nimekuja. Niko hapa nimekuja. Wafundishe mambo mazuri, waonye, washauri yatakao wasaidia mbele, kwa sababu hao watoto na wenyewe wanazaa. Sasa unataka wapatie nini uchawi? Vile uje mlee mtoto, unajua watoto siku hizi, watoto kama watoto wa kike, unakuta wengi wakienda kule wanawasikiliza mama zao. Fanya hivi. Wewe mama umejenga, wafundishe. Kama umepitia mabaya, ni wewe umepitia mabaya, sio mtoto. Mshauri asipitie mabaya, mfundishe, muelimishe. Asante sana kwa wale walionisikia, na Mungu awabariki.